Naam, kutoka Dar es Salaam huko tunawashukuru sana. Tumerejea kwenye awamu nyingine fupi mno ya Sports AM hapa na mara hii naye mdau wa kabumbu hapa nchini Tanzania, Abubakar Hassan Seif maarufu Abuu Nera, ndo jina lake maarufu hapa Mwanza. Na hii Abuu Nera ndokana kwamba yeye ni mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Nera. Yeye huyu ni mshambuliaji wa zamani wa timu mbalimbali hapa Mwanza ikiwemo Lumumba Rovers, Toto Africans pamoja na Pamba. Kipindi kifupi sana mwaka 1990-91 alikuwepo kwenye timu ya Pamba, lakini baadaye kutokana na kubana na shughuli zake za kazi alishindwa kuendelea kuchezea Pamba. Pamba ilikuwa anasafiri kwenda mikoa mbalimbali, yeye alikuwa ni mtu wa kucheza hapa. Alikuwa na kipaji na zaidi uwezo wake, silaha yake kubwa ilikuwa ni kwenye kupiga mashuti. Abuu Nera, brother, habari za asubuhi.
Nashukuru. Salama salama.
Umewahi kuwa kiongozi wa chama cha soka hapa Mwanza eh?
Bwana Mahmoud Bin Zubeir, ni kweli, ni kweli.
Sawa, kwa kifupi sana nipe historia yako ya kimpira kwa kifupi mno. Nimecheza timu hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, baada ya hapo nitakuwa na ya kukuuliza.
Sijui nini nikutake radhi.
Bila shaka
Kwani tusikie dakika moja tukakumbuka wazee wetu, wachezaji wetu wa zamani.
tutafanya hivyo, tutafanya hivyo. Hebu twende kwanza hapo, hii tutaenda siku maalum. Twende kwanza hapo.
Amin.
Mungu apumzishe kwa amani waliotangulia mbele ya haki.
Naam. Amin, amin.
Ehe, Allahumma ighfir warhamhu wasfil fil janna.
Amin. Amin.
Sawa, naam, tuendelee.
Hebu
Timu yako ya kwanza ni ipi? Umecheza timu ipi na ipi na ipi na ipi?
mwaka 77 78 Nyamaume Football Club Mwanza.
Nyamaume Football Club Mwanza ya Riami hiyo.
Na nikaingia nikacheza Toto Africans.
Toto Africans.
Tuko na kina Ngasa Marehemu Ibrahim Ngasa Magongo, Alfan Ngasa.
Ngasa yupi? Okay, Alfan Ngasa. Okay, mwingine?
Ibrahim Magongo, wengi vijana wengi tu ambao tulikuwa nao, kumbukumbu zinatoka.
Ndio, ndio. Kutoka hapo?
Toto Africans tukaingia Lumumba Rovers.
Lumumba Rovers.
Chini ya kiongozi wetu Athman Patel Mpungwe.
Athmani Mpungwe Pateli Simba Damu.
Sasa hiyo Lumumba imezaa wachezaji wako wengi maarufu bin Zubeir.
Ni kweli kabisa.
Kuna Jemin Kiza, Damian Senga Senga, kuna Lee Kweka ambaye sasa hivi ni mfanyabiashara, Felix Kazungu, Fulgence Novatus, Clement Kabuka, tumefanya vurugu sana Mwanza.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Felix Kazungu. Ndio, ndio. Gilbert Gwichala.
Gilbert Lichara, kuna kipindi Nuhu Ayubu, asante kila asante kunikumbusha.
Ndio. Nuhu Ayubu.
Na baada ya kushika nafasi hiyo, Toto ilikuwa inatamba, tukaambia simama kwanza miaka 10 tutawale Lumumba Rovers. Lumumba Rovers tutawala miaka 10 soka la Mwanza.
Sawa, Abu, kuna wakati ulikuwa mweka hazina ama mhasibu wa chama cha mpira Mwanza. Wakati huo Athmani Mpungwe Patel ndo alikuwa ni katibu mwenyekiti wa chama cha soka cha Mwanza cha mpira Mwanza FA.
Alikuwa ni mwenyekiti.
Mwenyekiti wako, mhasibu ulikuwa wewe.
Naam. Ni mhasibu wa MRFA.
Ehe.
Naam.
Ni wakati ambao tulishuhudia Mwanza ilikuwa ina timu nyingi kwenye madaraja ya juu. Pamba ilikuwa Premier League, lakini Toto pia ilikuwa Premier League, na hapa katikati kuna timu za daraja la kwanza zilikuwepo.
Sai. Sai.
Mlifanikiwaje kuwa na timu nyingi katika ligi kubwa? Nini siri ya mafanikio yenu wakati huo?
Naomba niseme management structure, utawala wa soka unaenda pamoja na uwazi, ukweli na uwajibikaji. Hakuna miujiza. Uwazi, ukweli na uwajibikaji. Na kukutanisha wananchi. Umma unatakiwa upewe taarifa, soka inakwendaje, uwe karibu nao, soka itakwenda. Washirikishwe kwenye mpira wao, uwe nao karibu, uwe karibu na serikali, viongozi wa serikali, wadau au investors ambao walikuwa miaka ya nyuma walikuwa na moyo, wakitoa mchango, pesa inaonekana, pesa inafika. Vijana wanacheza kwa moyo, wanajituma, jasho lao wanalitumikia, wanapata posho zao. Kwa ilikuwa ni mojawapo ya mafanikio.
Jasiri mafanikio. Sawa, nowadays tunasafiri katika zama za anguko la kisoka mkoani Mwanza.
Naam.
Uwanja mzuri kama huu hamna timu ligi kuu. Timu zinatoka zinatumia uwanja kama wa nyumbani, inakuja Simba, inakuja Yanga, inakuja Geita, Kagera. Umeona bwana, nyie timu zenu zinasota. Ni nini kimesababisha anguko la kisoka mkoani Mwanza?
Naomba kwanza niwapongeze Azam TV.
Ndiyo.
Nyie pia mnaweza kuwa kichocheo cha soka la Mwanza, kuifufua Mwanza. Kitu tarudi pale pale, management structure, yani mfumo wa utawala unapokuwa makini, ukaheshimu taratibu, ukaenda sambamba na TFF ya Karia. Karia akaimarisha ile inaitwa nini, club licensing. Ile mifumo ni muhimu sana katika soka. Ile mifumo ukiisahau, ukiiweka kando, soka itakufa. Automatically soka itakufa. Timu lazima ziongoze na miongozo. Timu lazima ina katiba. Executive committee inakaa, secretariat imekaa, mnakuwa na management system, financial structure, mikopo, wachezaji wanalipwaje, Ushuru unalipwaje? Mapato yanapatikanaje? Kwa hiyo kila kitu kinakuwa wazi na ukweli. Kwa hiyo mkiwa katika mfumo wa wazi na ukweli.
Uongozi wa chama cha soka Mwanza ambao uko chini ya ndugu zako kina Rufano pale, kina Khalid Bitebo Zembwela, yeye ni mchezaji wa zamani.
Naam. Naam.
Unawashauri nini wafanye ili football Mwanza irudi katika status yake?
Mi naomba niwapongeze, wamefanya kazi vizuri, walichaguliwa kwa halali. La msingi sana sasa hivi naomba kwanza nimuombe Mheshimiwa Rais Karia, kazi kubwa umefanya, lakini bado kuna kazi kubwa nchi nzima, sio kwa timu za Pamba na Toto. Mifumo hii ikiimarishwa, ya maanake TFF ikiwa na maassessors wakija kila mkoa wakajua downfall, the rise and downfall of these clubs, yani kwa nini timu imeteremka, kwa nini timu imekuwa hivi, itajikuta kwamba kuna timu zingine zina utata wa katiba,
Sawa sawa.
utata wa uongozi, management hapo hapo, secretariat, executive zikoje, mikutano inafanyika, wanachama wapo. Kwa ikiwa na timu kama inaongozwa na mfumo wa mtu mmoja ni hatari sana la anguko. Kwa hiyo watu wanaona aibu, hawashirikishi wanachama waadilifu, waaminifu wa siku nyingi, wachezaji wa siku nyingi hawaheshimiki. Unategemea nini?
Abu, we Simba we Yanga?
Mimi kwa kweli sikudanganyi, mimi ni Dar es Salaam Young Africans. Nakumbuka Athmani Mpunge ni Simba.
Athmani Mpungwe.
Athmani
Naam, ndio tunapokamilisha mahojiano hii ya awamu nyingine ya Sports AM na brother hapa Abuu Nera.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Anasema yeye anifiche, asinifiche, yeye ni Dar es Salaam Young African, lakini Athmani Mpungwe yeye ni Simba.
Naam. Asante sana, asante sana. Ni Simba eh.
Namna hiyo bwana.
Asante sana Mahmoud.
Kutoka uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Sports AM nyingine awamu hizi mbili zinaruka kutoka hapa na lisha matangazo kwa studio zetu huko Dar es Salaam. Kwako brother, endelea.